Hujambo na karibu mtazamaji. Wanafunzi wa shule ya msingi ya Kikambala walijumuika pamoja na viongozi mbalimbali kuadhimisha siku kuu ya mazingira nchini Kenya. Awali siku hii ilikuwa siku kuu ya Moi kabla ya kubadilishwa na kuwa siku ya mazingira mwaka uliopita. Siku hii imetengwa mahususi kwa shughuli za utunzaji mazingira ikiwemo upanzi wa miti katika juhudi za serikali za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo Kenya inalenga kupanda miti bilioni 15 katika mpango wa Jaza Miti. Akiongea na kituo cha ABRAAR TV, chifu mstaafu Bwana Jilani Mongo, ambaye pia anapigania kiti cha mwakilishi wa wadi ya Mtepeni na ujio wake ni kumwakilisha naibu afisa mtendaji mkuu Bwana Chimwaga Mongo, ambaye aliwahi kusoma katika shule ya msingi ya Kikambala, na kwamba uwepo wao ni kutimiza wajibu wa kulinda mazingira na kuweka kielelezo kizuri kwa wanafunzi. Amewasihi Wakenya kuendelea na moyo wao wa kutunza mazingira.
Ninaitwa Jilani Mongo, nimekuwa chief kwa muda katika hii location ya Mtwapa na sasa mimi ni chief mstaafu. At the same time mimi ni aspirant wa wodi hii ya Mtepeni as member of County Assembly. Nikiwa hapa nimejumuika na viongozi mbalimbali na wanafunzi wa hapa shule ya Kikambala Primary School katika kufanya ule wajibu wetu wa mazingira. Mimi niko hapa nimekuja muwakilisha Chimwaga Mongo ambaye ni former pupil wa hapa, mwanafunzi aliyesoma hapa Kikambala Primary School, na kwa sasa yeye ni deputy chief of executive staff in the office of the president. Kwa hivyo tukiwa hapa nafikiria tunatimiza ule wajibu wetu kama Wakenya kulinda mazingira, na all the same tunakuza uhifadhi wa mazingira kwa hawa wanafunzi. Moyo huu unapoendelea usiishie tu kwa siku hii ya Mazingira Day, bali iendelee hata zile sehemu tunakaa na hata kwa mashamba yetu.
Afisa wa misitu Madam Linet Cheptoo amewahimiza wananchi kupanda miti ya matunda na miti ya kawaida, akitaja miongoni mwa changamoto ni kubadilika kwa tabia nchi.
Majina yangu ni Linet Jeptoo, afisa wa misitu Kilifi South. Niko na furaha, tumekuja kupanda miti na tunahimiza wananchi, kila mtu apande miti ya matunda kwake na hata hiyo miti ya nchi kavu, ili tuwe na kuni na tuwe na products, tuwe na mbao ya kuweza kujenga na matunda itupatie chakula. Tunakumbana na climate change, maana siku hizi hali ya anga imebadilika, kwa sababu tunapopanda miti tunakosa mvua na tunaona survival rate iko low.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kikambala Bwana Mnene Aziz amewashukuru wote walioshirikiana kufanikisha siku ya mazingira,
Ikiwemo kupeleka miche 500 ya kawaida na miche 100 ya matunda.
Mimi naitwa Mnene Aziz, mimi ndio mwalimu mkuu wa Kikambala Primary and Junior School. Leo ni sikukuu kweli, na tumetunukwa na wageni mbalimbali ambao wamejitolea na kutuletea miche. Tumepokea miche 500 ya miti ya kawaida na miche 100 ya mitunda, na kwetu ni kushukuru, maanake hakika miti na shule ni wamoja, ni kama shilingi kwa ya pili. Kwa hivyo hii miti baada ya miaka miwili mitatu tutaona tofauti katika shule hii, maanake kuna mtoto pale nyumbani ambaye anahitaji lile tunda moja tu, kipata embe moja tu anaweza kuja shuleni na akaweza kuwa na umakinifu wa kusoma.
Wafanyikazi kutoka halmashauri ya uendelezaji na utengenezaji wa barabara walifurahi kuchangia pakubwa kwenye kufanikisha siku hiyo.
My name is Catherine Gathoni, From Kenya Rural Roads Authority, Kilifi Region, and we are happy to be here today to participate in this activity of planting trees and also fruit trees to be specific. I'm here with my colleagues and people from Kenya Forests. We have pupils from Kikambala Primary School, and we are happy to be here and to participate in this activity. And as a mandate and even something that our president has really emphasized, that is why we are making it a habit every month, at least once every month, to visit our schools or our public institutions to better our environment.
Kwa majina naitwa Joakim Rasi, nikiwa ni mwenyekiti wa board wa Kikambala Primary School, vile vile pia nikiwa ni mwanafunzi mkongwe katika hii shule. Ni kwamba leo ni siku ya furaha, kwamba ni siku ya mazingira ulimwenguni, na kama shule ya Kikambala tumeweza kubarikiwa sana. Ni kwamba shule hii imependwa na watu wengi, imeweza kutoa viongozi wengi katika nchi yetu ya Kenya.
Baadaye wanafunzi walipatiwa mafunzo ya huduma ya kwanza kutokana na kutokwa na damu na hatimaye kupatiwa vyeti. Mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abraar TV.